Man, the mystery, the legend, the gift.
I see you crying, I see you crying, I see you crying, I see you crying. But I see you crying while you are calling your husband. Where is your husband? Eh? Mliachana. Do you love him? Why are you crying and calling him? No, unaumia, unalia, unalia, you are crying, but you are crying calling your husband. Calling your husband, calling your husband. When na yeye mliachana. Oh. And you don't love him anymore. Nini ambacho nataka Mungu afanye kwako? Do you need another husband or we can pray for your husband? Me, I want to pray for reconciliation. Nataka niombe mpatane. Unaona inawezekana? Eh? Sawa. Ah, wewe unaonaje? Yaani ngoja, wewe nikwambie kitu kimoja. Unadhani kwenye moyo bado jamaa ana nafasi pale kwenye moyo? Au nafasi yake tayari deleted? Eh? Unaona pale kwenye moyo pale pale. Yaani unajua ninachosema, yaani pale. Nafasi yake ipo ama deleted long time? Deleted. Eh? Yes. We mazito. Dadangu, nafasi ya yule jamaa deleted. Oh. Tufanyaje sasa jamani? Tumuombee apate nafasi nyingine ama we need to call the husband back? Kwa nini mimi naona unaopata maumivu ya mume wako? And you are calling your husband. Mimi unanifahamu? Unanisikia? Hatujawahi hata kuongea. Kwa nini nakuita nataka nikubariki? Mungu ananiambia angalia maumivu yake na anapata maumivu na kilio hiki ni cha mume wake. Kumbe umeachana naye. Ah? Oh. Lakini sasa hivi ana mtoto mwingine. Unaweza ukalea lakini mtoto. Ah? Sio unaweza ukamlea. Ama tabu. Mazingira ulioachana naye sijui kama inawezekana. Najua hapa unaweza kuona kwa kama naongea na mtu. Lakini mama yuko wapi? Mama samahani. Ni mama mzazi wa huyu? Kabisa kabisa. Unakumbuka vizuri alipokuwa anazaliwa? Unakumbuka vizuri? Naomba wakati nataka kukuombea, Mungu ananiambia nikuombee tangia siku unazaliwa. Katika watoto ambao wamezaliwa kwa kumtesa mama ni wewe. Kuna mwingine amekutesa? Eh? Kwenye kuzaa kwako watoto wako. Nani amekutesa kwenye uzazi? Ni huyu hapa. Katika watoto ambao mama alichoka, yani mama aliumia wakati wanazaliwa ni wewe. Sasa kuna vitu vilitokea that day. Ile siku unazaliwa kuna vitu vilitokea kwenye ulimwengu wa roho ambavyo vimekuathiri maisha yako mpaka leo. Naongea haya na mama akiwepo. Siongei mama hayupo, no, naongea na mama yupo. Haikuwa rahisi wewe kuzaliwa. It was not easy. Katika watoto ambao wamemsumbua mama wakati wa kuzaliwa isiyo. Lakini kuna vitu vilitokea. Sasa siwezi kuongea kwa sababu sio vya kumnufaisha kila mtu, ni vitu confidential vya mama. Labda na wewe mama akipenda pole, na wewe mama akipenda usikie, lakini mimi nitaongea na mama. Sawa, nitaongea na mama, mimi na mama tutaomba. Tukishaomba mimi na mama, hivyo vitu kwako vitaisha. Fikiria naanza kuombea, Mungu ananirudisha the day umezaliwa. Na Mungu ananiambia angalia hiki. Shida ilianzia hapa mpaka leo. Sio kosa, sio tatizo kwa mama.
Wala hauna mtu wa kumlaumu, lakini kulikuwa na shida kwenye kuzaliwa kwako. Sasa sio tatizo la mama wala sio tatizo lako, lakini the devil is in trouble. Shetani alichokipanda kwako mwisho wake ni leo. Naona mtoto, naona mtoto, lakini mtoto mwingine simuoni na mwingine simuoni. Una watoto wangapi? Eh? Wawili. Yes. Naona mtoto, naona mtoto, lakini mtoto mwingine na mtoto mwingine siwaoni. Naona mtoto, naona mtoto, lakini mtoto mwingine na mwingine hawaonekani. Wawili uko nao, wawili wameenda wapi? Moja iliharibika, nyingine
Nyingine yani nilikuwa nimehisi kama nimeconceive, lakini baada ya muda tena.
Ah. Okay. Kwa hiyo watoto ambao uko nao ni wawili, hao ambao nawaona. Amen. Nikiomba na mama itapunguza vitu vikubwa sana kwako. Your mom, she loves you so much. Mama anakupenda sana. Na maisha sasa hivi ambayo unaishi hayampi mama furaha. Completely hayampi mama furaha kabisa. Kuna kitu ambacho unafanya mama anajua, lakini wewe ni mtu mzima, kukuambia anashindwa. Lakini mimi nitakusaidia. Nitakwambia ni kitu gani kinamuumiza mama, au tell you. Lakini mama kukwambia wewe ni mtu mzima sasa, lakini kinamuumiza. Nitakueleza. Baada ya hapo nitaomba na mama na wewe utafunguliwa, you will be free. Na kuanzia sasa naona maisha yako.